KTN News, Nairobi.
Na wenyeji wa kijiji cha Karunga eneo la Bahati kaunti ya Nakuru wamesalia na maswali mengi bila majibu baada ya kaburi la mjane aliyezikwa majuma mawili yaliyopita kufukuliwa. Kaburi la Magdalene lilifukuliwa usiku wa kuamkia leo na mtu asiyejulikana, ila mwili wake haukuondolewa. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Ni Jumapili asubuhi mtaani Karunga, Bahati, kaunti ya Nakuru. Wenyeji hapa wameamka kwa mshangao kulipata kaburi la mwanamke aliyezikwa majuma mawili yaliyopita limefukuliwa. Magdalene Nyambura aliaga tarehe 6 mwezi uliopita akiwa na umri miaka 90. Alizikwa hapa mkabala na kaburi la mumewe marehemu Alexander Karanja aliyeaga mwaka 2013 kama alivyotaka mwenyewe. Ndugu za mwenda zake Nyambura waliitwa na jirani aliyeshuhudia kaburi likiwa wazi mapema asubuhi.
Tumemzika tarehe 12 mwezi huu, na ni mke wa kaka yetu mkubwa, na yeye alikuwa ni mama mzee, yeye ndio ametulea, na maziko yalikuwa mazuri. Watu wametoka Tanzania wamekuja hapa wakazika, wakamtukuza Mungu, na hatukutarajia kwamba jambo kama hili lingeweza likatokea hapa kwetu.
Boma hili lilikuwa chini ya uangalizi wa mpwawe marehemu Joseph Muthuku ambaye hadi kufikia sasa hajulikani aliko. Muthuku anadaiwa kumdakulia mamake mzazi kwamba alifukua kaburi hilo usiku wa kuamkia leo.
Kuna mjukuu wetu, mjukuu wa kaka yangu ambaye amelazwa hapa, yeye ndio tulimwacha hapa awe analinda hapa, na kwa vile mpaka sasa hatujamuona tangia asubuhi hajaonekana, kwa hiyo tunamshuku yeye sasa.
Na akamwambia, akamhakikishia kwamba sikutoa mwili, lakini nilitaka kuutoa. Basi ndio huyo msichana wa kaka yangu akanipigia akaniambia Joseph ama ni Jose amekiri kwamba ni yeye ametenda kitendo hicho.
Familia ya mwenda zake tayari imepiga ripoti kwa kituo cha polisi cha Bahati kabla ya kuamua kulifunika kaburi hili.
Na baada ya askari kuja hapa, tulisema turudishe mchanga kwa kaburi kwa sababu walithibitisha kwamba mwili ungali uko pale.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Bahati Samson Andanje amethibitisha tukio hilo akisema shughuli ya kumsaka na kumtia mbaroni mshukiwa mkuu imeanza.
Tungetaka hii iwe ni fundisho vijana wetu, labda wamechanganyikiwa sijui ni nini, wasirudie.
Iwapo Joseph Muthuku atakamatwa, atafunguliwa mashtaka mawili. Kwanza, kulifukua kaburi bila idhini ya mahakama na pili, kutekeleza kosa la kuwasumbua wafu. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Shukran sana Jeff Mogire. Tukitoka huko Nakuru tuelekee Lamu ambapo ikiwa